Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa al-qulub. Ma'ashira al-hudhur, kabla sijaingia katika maudhui yangu, naona ndugu yangu Ustaz Saadi amenipamba sana, lakini hii ni kwa sababu ya dhanna yake nzuri kwangu mimi. Isipokuwa mimi nitamwambia lakad istasmanta dha waramin wa nafakhta fi ghairi dhi dharamin, umemwandisha mtu mwenye ugonjwa ule wa uvimbe ule, vimba mwili kafura pale ukamwona, asasema yule kibonge, kumbe maradhi. Wa nafakhta fi ghairi dhi dharamin, na umepuliza mahala ambapo kwamba hakuna moto, ataka kuwasha moto wewe wapuliza tuna pale hakuna asili ya moto. Lakini Mwenyezi Mungu pengine azungumza, hii ni ishara. Mwenyezi Mungu inshallah maneno yake yafanye kuwa kweli. Nimetanguliza aya wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, yoyote mwenye kuadhimisha na kutukuza shaira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo ni katika uchaji wa Mwenyezi Mungu, uchaji wa moyo. Nini shaira? Hata sisi binadamu tuna vitu ambavyo kwamba kwetu sisi ni shaira. Watu watoka mfano Nairobi wanakuja kuangalia kosti bahari. Ile bahari kwetu sisi nini? Ni shaira, ni kitukufu chetu, lazima tuilinde bahari ile. Kuna ngome hapa ya Yesu, ni shaira katika shaira zetu hapa mji wa Mombasa, twaihifadhi ngome kama ile. Watu kutoka huko wakaja wakaangalia mapembe ya ndovu mapembeni, wayasikia huko, ni katika nini? Tangavu za mji wetu ambazo kwamba tumeziweka sisi binadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana shaira zake, inna safa wal marwata min sha'airillah, Safa na Marwa ni katika shaira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo hapo yaingia mitume, kuwaadhimisha mitume wa Mwenyezi Mungu, kuwaadhimisha mawalii wa Mwenyezi Mungu ni katika taqwa alqulub, kwa sababu waadhimisha shaira katika shaira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo sisi ni siku ya furaha, twamuadhimisha al-Imamu Ali, siku alozaliwa. Amezaliwa mwezi 13 katika mwezi huu wa Rajab, na kama ilivyotanguliwa kuzungumza kwamba yeye ni walidul Kaaba, zikatolewa masadiri hapa. Moja ya masdari iliyotajwa ni Mustadraku ala Sahihain ya al-Imamu al-Hakim. Baada ya al-Imamu al-Hakim akaongeza maneno akasema, wajaa watawatarat al-akhbaru anna Fatimata binta Asad, na zimekuwa mutawatir habari za kwamba Fatima bintu Asad waladat amira almu'minina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, amemzaa al-Imamu Ali fil Kaabati, ndani ya al-Kaaba. Hili ni jabali ambalo kwamba twalizungumza tena, jabali kubwa lilokita, ni bahari ndefu ambayo kwamba haina ufiki ule uketo wake wala haina ufukwe.
Al-Imamu Ali katika fadhila zake ambazo kwamba amepewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nyingi.
Muhammad wa ali Muhammad salat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukianzia katika alqabu zake, na alqabu hizi zote ambazo kwamba nitazitaja amepewa na Bwana Mtume, si mtu mwingine. Ni nyingi, lakini nitataja baadhi. Ya kwanza nianze na kwamba Mtume amemwita al-Imamu Ali as-Siddiqul Akbar. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-siddiquna thalatha. Mtume asema siddiquna ni watatu. Habib ibn Murri an-Najjar, Habibu an-Najjar twamjua huyu, ametajwa kisa chake katika suratu Yasin aliposema nini? Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Yule bwana aliyosema maneno haya ndio huyo Habibu an-Najjar, huyo ndio mu'mini wa kwanza. Wa Hizqil mu'minu ali Fir'aun, na Hizqil mu'min wa ali Fir'aun, huyu ni yule aliyosema na Qur'ani kahaki maneno yake, ataktuluna rajulan an yakula rabbi Allah. Wao ni waumini waficha zile imani zao na wanawatetea mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watatu ni al-Imamu Ali ibn Abi Talib wa huwa afdaluhum, na yeye ndiyo mbora wao. Kwa hivyo tukisema as-Siddiq ni al-Imamu Ali. Hii ni lakabu ya kwanza. Lakabu nyingine Mtume akamwita al-Imamu Ali ni wasiji, kwa kusema inna wasiji, hakika wasia wangu mimi, wa mawdhi'a sirri, na sehemu ya siri yangu mimi. Mtu akitaka kuipata siri ya Bwana Mtume basi ataipata kwa al-Imamu Ali. Wa khairi man atruku ba'di, na mbora ya wale ambao kwamba mimi nitawata baada yangu mimi. Wa yunjizu idati, na ndio mwenye kutekeleza mambo yangu mimi. Wa yaqdi daini, na ndio mwenye kulipa deni langu mimi. Ali ibn Abi Talib, ni al-Imam Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume akamwita al-Imam Ali al-Faruq, asema Mtume inna hadha, hakika huyu, akishiria al-Imam Ali, man amana bi, awwalu man amana bi, ni wa kwanza katika wale walioniamini mimi. Wa hadha, na huyu awwalu, ni wa kwanza, man yusafihuni, ambaye kwamba atapeana mikono na mimi yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Watu watakapofufuliwa, mtu wa kwanza kupeana mkono na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni al-Imamu Ali. Wa hadha as-Siddiq al-Akbar, na huyu ndio Siddiq al-Akbar. Wa hadha faruqu hadhihi al-umma, na huyu ndio faruq wa huu umma, yafruqu baina al-haqqi wal-batil, na yuwafarikisha baina ya haki na batil. Hii hadithi utaona wepesi wepesi, lakini kwa lugha ya Kiarabu ukiangalia ule uslubu iliyotumika, hadha awwalu man amana bi wa hadha, yule musnadu yukaririwa, na kuna agradhi za kibalagha ikiwa ule musnad wafanyaje, yukaririwa. Agradhi ni nyingi. Moja, mtu anapokariri, kumkariri musnad ni kuonesha udengevu na uzuka wa yule mtu anayezungumza naye. Kama hadithi vijana waliotolea hapa, yule Husham alipoulizwa na wale watu waliokuja kutoka Sham, man hadha, nani huyo? Akasema yeye hata hamtambui nani. Na fika yuamjua kwamba huyu ni al-Imamu Ali Zainul Abidin. Ndio Farazdaq akasimama na kumpa matango haya, akamwambia hadha ibn khair ibadillah, Kullihim hadha taqiyun naqi tahirul alam hadha ibn Fatima. Angalia zile hadha hadha hadha, ni musnad yule. Kwa nini zakaririka? Ilikuwa tosha seme hadha ibn khairi ibadillahi kullihim at-taqiyu an-naqiyu tahirul alam ibn Fatima, aseme namna hiyo yatosheleza. Lakini ni matango, ni kumuonesha kwamba wewe ni dengevu, wewe ni mjinga. Hii ni moja katika agradhi za kibalagha, kukaririwa yule musnad. Na hapa Mtume amekariri zile musnad. Moja ya agradhi za kukaririwa ile musnad ni kwamba pengine waweza kumuuliza mtu ni nani alofagia hapa, yule mtu akaona huyu wadhania kwamba kuna mwingine aliyofagia hapa asiyekuwa mimi, ndio asema ana alladhi kanastu, ni mimi, kuna mwingine ndio nilofagia hapa. Na hapa Mtume azikariri kuonesha hizi manzila ni za bwana al-Imamu Ali. Mwingine akiitwa ataitwa kwa majazi tu, lakini al-Faruqu al-Akbar, al-Faruqu as-Siddiq al-Akbar ni al-Imamu Ali. Katika alqabi za al-Imamu Ali ni Yasubuddin. Yasubu ni fahali wa nyuki. Katika wale nyuki kwenye mzinga kuna nyuki pale wanaitwa Yasubu. Kazi yao wao hukaa pale. Nyuki yoyote atakayekuja na uchafu kutoka nje, ikiwa ametuka kwenye uchafu, basi hawamruhusu kuingia pale. Wale Yasubu pigana naye wakamfukuza, nenda huko usilete uchafu hapa. Na Mtume alikimwita nani? Al-Imamu Ali, akasema hadha, huyu, huku akimshiria al-Imami akasema Yasubu al-mu'minin, ndio Yasub wa waumini. Alqabu zake ni nyingi, lakini tutosheke na hizo. Tuzungumze kuhusu kukulia kwake. Al-Imamu Ali amekulia katika mazazi ya walezi wake wawili, Abu Talib na Fatimatu bintu Asadi, mamake alomlea, na si mamake Al-Imamu Ali. Mtume mwenyewe alijinasibisha na Fatimatu bintu Asadi akisema Fatimatu bintu Asadi ummi, Fatima bintu Asadi mamangu. Namna alivyomlea na alivyokuwa Fatima bintu Asadi akimpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii ni kwa wasia wa babu yake Mtume kumwambia Abu Talib, mimi naondoka, wewe uchukue malezi ya huyo kijana. Abu Talib akamchukua Mtume akawa yuamlea nani? Mtume yeye na Fatima tu bintu Asadi, na alikimpenda Mtume zaidi ya kuwapenda watoto wake. Na ndio hata siku ya kufa Mtume alishuka mwenyewe akamweka mama yake huyu katika mwanandani. Abu Talib alipatwa na matatizo ya kiuchumi. Al-Imamu Ali akamfuata ammi yake Hamza na akamshauri ya kwamba ndugu yenu yule ana matatizo ya kiuchumi, hali yake ni ngumu, kwa nini tusimsaidie wale watoto tukachukua tukamlelea? Basi Hamza akachukua mtoto mmoja na nafikiri ni Jaafar ama Taliban, mmoja katika hawa watoto wawili, na Mtume akamchukua al-Imamu Ali. Akiwa al-Imamu Ali ni kijana kidogo, alelewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Abbas akamchukua Taliban, Al-Abbas ammi yake Ali akamchukua Taliban. Wa akhadha Hamza Ja'faran, Hamza akamchukua Ja'far akamlea. Wa akhadha an-nabiy Aliyan, Mtume akamchukua al-Imamu Ali. Al-Imamu Ali katika kusifu malezi yake aliyopata kwa Bwana Mtume, asema Amirul Mu'minina kuhusu malezi yake na ule ufungeto wake, Wenye uketo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqad alimtum, na hakika mwajua maudhi'i, sehemu yangu, na min rasulillahi, kutoka kwa Mtume, bilqarabati alqariba, mimi na Mtume tuna ukaribu, ukaraba, ujamaa wa karibu sana. Walmanzilatu alkhasisa, na mimi nina daraja ambayo kwamba ni khas, hana mtu mwingine yoyote katika masahaba za Mtume daraja kama hizo nilizozipata mimi. Wadhaani fi hijrihi, Mtume akinipakata mimi na akiliniweka mimi Mtume kwenye mapaja yake. Wa ana walidu, na mimi ni mtoto mdogo. Yadhumuni, akinikumbatia mimi, ila sadrihi, katika kifua chake. Wayaknufuni, na akinifunika mimi, fi firashi, katika kitanda cha Mtume. Alimamu Ali ndo alikuwa kwa kilalia. Leo watu watapalia nini? Makohozi ya Mtume. Mtume akitawadha, masahaba kadu yaktatiluna min wadhuihi, min mai wadhuihi, masahaba walikurubia wapigane kwa sababu yale maji yaliondoke kwenye nini? Kwenye mikono. Lakini al-Imamu Ali ayapata yote haya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema al-Imamu Ali, wa kana yamdha'u shay'a, na alikuwa Mtume akitafuna kitu, thumma yulqimunihi, kisha akinibwakiza kile kitu. Tumetafuna akatoa katika mate yake matukufu, akimtia kwenye kanwa la al-Imamu Ali. Wama wajada li kithbatan, wala hakupata kwangu mimi kusema urongo. Fi qawli, katika kauli. Yarfa'u li, Mtume akinunulia mimi, fi kulli yawmin, katika kila siku, min akhlaqihi alaman, akinifundisha Mtume tabia nzuri. Wa ya'muruni bil iqtidai bihi, na akiniamrisha nifuate, nileleke katika tabia kama hizi. Ndio Imamu Ali alimpenda Mtume sana. Tukizungumza kuhusu kumuhami kuanzia mdogo, tuzungumza Badri na Khandaki, la kuanzia mdogo. Mtume alipotoka katika ile dawa, Makureshi wakasimama dhidi ya bwana Mtume asieneze dawa ile. Moja katika mbinu waliokuwa wakimtoza nazo Mtume, walikituma wale watoto wao wale wadogo, waenda Mtume akipita mtukana majnunu, wakimpiga Mtume mawe watoto wadogo, na Mtume maskini ni mtu mzima, watoto kama hao wakimpiga mawe atafanya nini? Hivyo Mtume huvumilia, lakini akiwa na Imamu Ali hakuna jiwe litakalorushwa kwa Mtume na wale watoto isipokuwa ni Imamu Ali huwatandika wale watoto. Akiwa mdogo Imamu Ali hakubali, atandikana na wale watoto vizuri. Kwa hivyo akimwona Mtume waje ghafla Imamu Ali huyu, kila mmoja utafuta babake, akaenda kwa babake. Hii ndio himaya ya nani? Ya Imamu Ali, kuanzia akiwa mtoto, na yeye ndio aliotangulia katika Uislamu, jambo ambalo kwamba wamezungumza mashekhe wengi ya kwamba al-Imamu Ali ndio wa kwanza kuwa Muislamu na ndio wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu umma, kwa maneno yake mwenyewe, laqad abadtu Allah Ta'ala, hakika nimemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla an ya'budahu ahadun, kabla ya yoyote kumwabudu Mwenyezi Mungu min hadhihi al-umma, yani ala nahwi salimati al-kulliya. Hakuna yoyote alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa katika umma huu wa kwanza kumwabudu ni nani? Ni al-Imamu Ali. Na wao al-Imamu Ali ndio wa kwanza kuswali swala ya jamaa, yeye na ndugu yake Jaafar. Mtume alipokuwa ameswali katika Kaaba, kuumeni mwake ni Imamu Ali. Abu Talib wamuona al-Imamu Ali akiswali na nani? Swalisha, imamu ni Mtume. Amwambia mtoto wake Jaafar, sil janaha ibn ammi, nenda kamuunge kijana cha ammi yako, usimame upande wake wa nini, wa kushotoni. Swala ya kwanza ya jamaa kusimamishwa ni Mtume na al-Imamu Ali na Jaafar. Asema al-Mikrizi, amma Aliyun, ama al-Imamu Ali ibn Abi Talib al-Hashimi falam yushrik billahi qattu, Hakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Wadhalika anna Allah arada lahu alkhaira, na hilo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtakia khairi baadaye. Faja'alahu fi kafalati ibn ammihi, akamjalia katika ulezi wa kijana cha ammi yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sayyidil mursalin.
Muhammad wa ali Muhammad salat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Basi na kumsahau na Khadija mwanamke mtukufu. Yeye Khadija amesilimu pamoja na al-Imamu Ali. Qala al-Imam Ali asema, walam yajma' baitun, wala haikukusanya nyumba ya umaidhi siku hiyo, wahidun, nyumba moja, fil islami, katika Uislamu, ghaira wahidun fil islam, haikukusanya nyumba mtu mmoja tu katika Uislamu, ghaira rasulillahi wa Khadija wa ana thalithuhuma. Ilikuwa hakuna nyumba yenye Uislamu isipokuwa nyumba ya Bwana Mtume na ni Mtume na Khadija, mimi ndio watatu wao. Akiwa mdogo al-Imamu Ali, katika yaumu dar, Mtume aliwaalika maami zake na jamaa zake Banu Hashim, akawaelezea maneno kwamba mimi nimewajilieni nyinyi na jambo tukufu sana, kheri yenu nyinyi katika dunia na akhira yenu. Faman yuaziruni ala an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati min ba'di, nani atanitilia nguvu mimi? Huyo atakayetilia nguvu ndo atakuwa ni akhi, ndugu yangu, wa wasii, na ni wasia yangu, wa khalifati min ba'di. Jamaa wote wakanyamaza. Akiunua mkono alimamu Ali, Mtume aseme tena, wote wanyamaze. Aunue mkono alimamu Ali, ndio Mtume amshike alimamu Ali akasema, hadha akhi wa wasiyi wa khalifati min ba'di fasma'u lahu wa ati'u. Huyu ndugu yangu na ni wasia wangu mimi na ni khalifa baada yangu mimi, kwa hivyo msikizeni na mumtii. Al-Imamu Ali ndio wa kwanza wa kumkomboa Mtume kwa kulala katika kitanda chake kama alivyotueleza Ustadh Saadi hapa, na si tukio dogo hili, na ndio twaeleza sisi katika hijra uelezo mambo kama haya ni katika shaira, miongoni mwa shaira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku kama ile ya hijra watu wakae waelezee namna Mtume alivyobura. Basi katika yanahusikana pale ni kwamba Mtume alimuacha alimamu Ali alale katika kitanda chake. Wa kwanza kujikomboa ama kujitoa kombozi nafsi yake ili Mtume asafiri, yeye achukue masulia, kama ni kuuawa uawe ni alimamu Ali. Jihadi yake tukizungumza na bwana Mtume, amepigana vita vyote alivyokuwa Mtume isipokuwa vita vimoja tu, Ghazwatu Tabuk. Na pia alilia hapo Mtume alipotoka akamwacha al-Imamu Ali, kwa sababu dhahiratun nifaq ilikuwa iko juu wakati huo, munafikuna alikuwa ni wengi. Na ndio Ghazwatu Tabuk ni katika vita ambavyo kwamba Mtume jamaa walimpangia njama wamuue Mtume katika vita kama vile. Wakati wa kurudi, na ni kwa nafsi ya Qur'an, wakati wa kurudi katika vile vita, jamaa wakapanga njama wambwagie jiwe bwana Mtume kiwa katika ngamia wake, ule ngamia akianguka na Mtume katika kilele cha jabali akibingiria mpaka akifika chini afe. Na ndio ile hadithi anayozungumza Mtume katika Sahih Muslim, inna min ashabi 12 munafiqan, 12 munafiqan, hakika katika masahaba zangu kuna wanafiki 12, la yadkhuluna aljannata, hawatoingia peponi. Hawa hawatoingia nini? Peponi, hata yalija aljamalu fi sami alkhayat, mpaka apite ngamia katika nini? Tundu ya nini? Ya sindano. Kwa hivyo Imamu Ali aliishi kuanzia utotoni, kutoka kwa babake kwa Imamu Ali, akaa na Mtume mpaka sasa. Imamu Ali amekuwa ni mwenye nguvu, mikono imeshikana, apigana na Mtume. Vita vya kwanza ni nani? Wasal Badran, wasal Uhudan, wasalil Ahzaba, wasal Khaybar. Uliza Vita vya Badri ni nani? Uliza vita vya Uhud ni nani? Uliza vita vya Khaybar ni nani? Vita vya Khandaq. Hivyo vita vikali sana. Vita vyote al-Imamu Ali ndo alikuwa ni shujaa wa hivyo vita. Mpaka katika vita vya Badri, Jibrili mwenyewe kulisikika sauti akisema, la fatan illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakuna kijana wa kisawasawa isipokuwa Ali, wala hakuna upanga uliofanya kazi katika vita vya Badri isipokuwa upanga wa nini? Wa Dhulfiqar. Naam, wengine wako, lakini upanga ule wa Dhulfiqar ulivyoshughulikia shingo za mushrikina si sawa na nini? Na watu wengine. Katika vita vya Uhud, vita ambavyo kwamba twasema Waislamu walishindwa, lakini kihakika hawakushindwa Waislamu, walishinda Waislamu, lakini hasara kubwa iliangukia kwa wao, kwa nafsi na kwa mali walizopoteza, na yote ni kwa sababu ya kukhalifu amri ya Allah Subhanahu na amri ya Bwana Mtume. Mtume katika vita hivi na wale mabwana walikuwako ni wingi kuliko idadi ya nani? Ya Waislamu. Mushrikuna ni karibu 1000 na Waislamu ni watu 300. Watu 300 kwa watu 1000 kusimama na kuchallenge nao kwa kitu kidogo. Basi vikapigana vita hivyo, na Mtume akaweka watu katika jabali pale wasishuke. Waislamu wakashinda vile vita. Wale watu baada ya kuona tumeshinda sasa kunyakua zile ngawira, Khalid bin Walid kabla hajaslimu akawavamia Waislamu, wakapigwa, na Mtume aliumizwa sana siku hiyo, aliumizwa sana. Na moja katika malengo ndio nasema vita hivi hawakufaulu kwa sababu vita hivi ilikuwa ni wamalize Mtume, wamalize al-Imamu Ali, warudishe ile haiba waliokuwa nayo Makureishi, sababu ilikuwa katika Waarabu wote hakuna wanao fanya mchezo na Makureishi, na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashaivunja ile haiba ya Makureishi. Kwa hivyo warudishe ile haiba yao. Ahdafu hizi zote hawakuzipata, hawakupata kumuua Mtume, hawakupata kumuua Imamu Ali, hawakurudisha ile heshima yao. Mtume alipigwa, kavunjwa meno, kaanguka kwenye shimo, walikwenda kumtoa ni kina al-Imamu Ali. Masahaba wengine wamefumkana, watu wamefumkana, ilikuwa si mchezo wala si mambo ya kucheka. Pengine tungekuwa kwa hapo na sisi ingekuwa miguu miponye, sababu ilikuwa si mchezo. Vita ambavyo kwamba amepangiwa Mtume auawe. Na ndio baada ya masahaba kufumkana kukaja batalion, kikosi katiba ije imalize Mtume. Lakini al-Imamu Ali yuko pale na inaya ya Mwenyezi Mungu iko pale, si al-Imamu Ali, Mungu mwenyewe, kwa sababu al-Imamu Ali alikipigwa dharba, akibwagwa chini, ile dharba moja tulikuwa kumtosha yeye asarenda, lakini Jibril ndo alikuwa akimuinua al-Imamu Ali aendelee. Dharba 16 alizopigwa, kila dharba ni ya kumweka chini, lakini Imamu Ali akisimama yuwa muhami Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini akapatwa na msiba wa ammi yake Hamza. Hamza aliuawa. Hivi vita vimepangwa karibu mwaka mzima. Hamza akauawa. Baada ya kuuawa akakatwakatwa vipande vipande. Hindu akakata pua yake na masikio yake, akapasua tumbo lake likatolewa ini, akalitafuna na kulitema. Yale masikio ya Hamza na ile pua yake akafanya ni qilada. Angalia ile hasira aliyokuwa nao mwanamke na nyumba ya Bwana Mtume, akafanya ni qilada iwaivaa, kwa sababu baada ya vita vya Badri kuelekea vita vya Uhud, watu waliporudi Maka, Abu Sufyan na Hindu walisimama wakasema hakuna ruhusa ya mtu kulia, yoyote alikosa jamaa yake hakuna kulia. Hii hasira iwekeni moyoni, sisi tuandae tumalize huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Basi huku Abu Sufyan akimtoma Hamza, fanya kama chungio na mafumo hivi, akisema leo roho yangu na mimi imebadilika, akimwambia dara ad-dahru ya Aba Amara, ulimwengu sasa umekugeukia wewe, ewe Aba Amara, yani Hamza. Leo moyo wangu umekuwa kama theluji baridi. Vita vya Khandaq inaitwa Ghazwatul Ahzab, jina jingine. Hey. Waislamu wakiwa 3000, mushriku Quraishi. Vita hivyo inaitwa Ahzab kwa sababu jamaa walijikusanya kisawasawa, hawakutosheka Waarabu na Makureishi, wakaenda wakachukua na Mayahudi waje wamalizane na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qur'an yasema idh ja'ukum min fawqikum, wamekuja juu yenu, wa min asfala minkum, na chini yenu, wa idh zaghatil absar, masahaba macho wamefedheheka kuona hey, leo tumekwisha. Wa balaghatil qulubul hanajir, zile roho zao zilikuwa ziko hapa kwenye mitulinga nizitoke tu. Si mchezo bana. Masahaba Mtume kusema bana, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu promise zao za urongo bana. Leo sisi tushamalizika. Namna ile jeshi ilivyokuwa ni jeshi ya nguvu. Lakini al-Imamu Ali alifunga mchezo. Mtu mmoja tu, Amr ibn Wuddi, ambaye kwamba alikuwa ndio shujaa huyu wa Makureshi. Huyu akiwa katika jeshi ishabikana kwa watu 1000, mtu mmoja kwa watu 1000. Na ashapigana, sio kwa ni masala ya kujaribu. Kuna jamaa wale malusus kutoa tariq walimvamia wakiwa watu 10, aliwaua wote. Kumvamia kuchukua mali yake, alikwenda nao akawamaliza wote. Kwa hivyo alikuwa katika jeshi huyu alisemekana kwa watu 1000. Yuaja kumwambia Bwana Mtume, mwasema kwamba mkifa mwenda peponi nyinyi? Ambia haya, aje mtu nimpeleke peponi sahihi. Man yubarizuni, nani atabiriana na mimi? Kubiriana ku challenge. Nani ata challenge na mimi? Mmoja mmoja. Alimamu Ali asikia uchungu, yale maneno yanayotoka matusi. Muhammad, hakuna wanaume huko. Kama kuna mwanamume hata mmoja atoke hapa. Mama Ali amwambia, ana lahu ya Rasulullah, mimi naye huyu, niachie mimi ya Rasulullah. Mtume amwambia Ali kaa. Huko akimwambia innahu amrun, Ali ni amri huyo, si mtu mwingine wa kawaida. Watu wengine wako wapi? Yote Mtume ataka kutuonesha makamu, amwambia Imam Ali kaa wewe, atuoneshe ile ikhlasi ya nani? Ya Imamu Ali na ile jihada ya Imamu Ali na ule ushujaa wake. Yule bwana aroroma tena kutaka nina kubiriana, nani abiriana? Basi al-Imamu Ali amwambie Mtume, ya Rasulullah, nipe idhini nianguke naye huyu. Mtume asema, nilijua mimi hakuna mwingine isipokuwa nani? Ni wewe ndio utawezana na huyo mtu. Na kweli, lakini baada ya madua mingi Mtume amlilia Mola wake, amwambia, ya Rabbi, ulimchukulia nani Ubaida katika vita vya Badri? Ya Rabbi, ulinichukulia Hamza katika vita vya Uhudi. Ya Rabbi, nihifadhie Ali, nihifadhie Ali, usiniache, la tadani fardan, usiniache peke yangu. Baada ya dua kama hizi, al-Imamu aingia katika vita basi, na ule bwana na ndaro zake. Al-Imamu Ali alimpiga panga moja tu, kamkata mguu akaurusha kule. Amr ibn Wuddi ni aibu kwake yeye, kamtemea mate al-Imamu Ali huku akimwambia nimalize. Imamu Ali ni muudhi, kutemewa mate na mtu kama ule.
Najisi. Basi kapiga raundi kidogo asimalize. Huku Waislamu wamwambia maliza, watu kata kata, Imamu Ali antulia, shamkata mguu mtu yuko chini. Basi akaenda baadaye akampiga upanga na akammaliza. Ndio yaulizwa, ni kwa nini wewe ulipomkata mguu usimalize kabisa? Akasema alimtemea mate ile ikazua ile ghadhabu yangu mimi. Na sisi Ahlul Bait hatufanyi jambo isipokuwa kwa ikhlasi na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nikajizuia mimi kutekeleza hukumu ya Mwenyezi Mungu kumuua mpaka ile ghadhabu yangu itulie, ili nikipitisha ile hukumu, ile hukumu ya nini? Ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Ali amekaa na Mtume namna hii mpaka Mtume kufa, na ndio alomwandaa Mtume kumuosha Mtume, na ndio alomswalia Mtume wa kwanza, sababu swala Mtume ilikuwa haina jamaa, na ndio aloshuka katika kumlaza Mtume katika mwanandani. Kwa hivyo sisi kumsimamishia hafla kama hii ni wajibu kwetu sisi. Mwisho namalizia na haya mashairi yenye kuonyesha ile sharafu ya al-Imamu Ali. Asema mshairi, lau anna abadan, lau kwamba mja ata bisalihati ghadan, atakuja na mema siku ya Kiyama, mema mingi tu. Wawadda kulla nabiyin mursalin wa wali, na akawa yuwapenda kila mtumi, iwe ni nabii au ni mursal, wa wali, na awapenda mawalii wa Mwenyezi Mungu. Waswama maswama, na afunge namna atakavyofunga mtu kama yule, sawama, tena kusimama katika kufunga bila dhajari, pasi na tabu, haoni tabu, afunga tu yeye. Waqama maqama, na asimame namna atakavyosimama usiku kwa kuswali na kufanya ibada, bila malalin, pasi na kuchoka. Wa hajja ma hajja, na ahiji atakavyohiji, min fardhin wa sunanin, kutokamana na sala ya faradhi na sunna. Wa tafa ma tafa, na atufu mja huyu namna atakavyotufu, hafin ghaira muntaili, tena maguu yakiwa matupu pasi na kuvaa viatu. Watara fil jawi, na aruke angani mtu huyo, la yawi ila ahadin, pasi na kutegemea kitu chochote, aruke angani. Ukamwona fulani huyu aruka angani. Waghaba fil bahri, na azame katika nini, uketo wa bahari, maamuna min albalal, na akitoka awe ni mkavu kabisa, hakuruwa maji. Afikie daraja kama hiyo mtu. Waasha fi nnasi alafan muallafa, aishi miaka 1000, arin ani dhambi, mwenye kuepukana na madhambi, maasuman ani zalali, mwenye kuhifadhiwa na telezo zozote. Yaksul yatama, avishe mayatima, minalibadi, kutokamana na nguo, kullahumu, wote. Wayutimuna aljaiina albirra bilasali, na alishe wenye njaa chakula na asali. Ma kana ghadan fil hashri inda Allahi muntafian, mtu huyo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kunufaika illa bihubbi amiril mu'minina Ali, isipokuwa awe na mapenzi ya al-Imamu Ali amirul mu'minina. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.